Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama nilivyokwisha kuambia kwamba niko kwa Fantana hapa na Fantana kaweza kuposti picha zake kama 5 hivi kwenye akaunti yake ya Instagram, na hapa bwana, naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Kila mmoja akijaribu kuzungumza kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kati ya Fantana pamoja na Zari Boss Lady. Na nimekuambia kwamba komenti nyingi kwa Fantana sasa hivi ni za Kiswahili kwa sababu mrembo huyu bwana, watu wanaamini kwamba ndo chombo cha Diamond Platnumz kipya. Kwa maana yake kwanza amepata followers wengi kutoka Bongo, lakini pia comment za watu zimekuwa ni nyingi kwelikweli za Kiswahili, na Fantana naona moja moja anakuwa anajibu. So kama mtu anaandika labda comment ya Kiswahili ambayo anachanganya na Kiingereza, basi Fantana inampa uwepesi kuelewa kile Kiingereza kwa kifupi kwamba huyu mtu okay, anamaanisha hivi na hivi na hivi, au sio? Zile comment za Fantana umetukomeshia Zari Boss Lady, we love you. Fantana naye anakuja kumwambia kwamba I love you so much. Kwa maana yake unakuta ameona tu pale Zari na nini, au sometime pia ana translate, kwa sababu sasa hivi kila kitu huku Instagram kinawezekana. Una translate, unaweza tu kuona kwamba huyu hapa mtu alikuwa anamaanisha nini. Sasa Fantana akaweza tu kupost hizo picha zake 5, alafu akasema kwamba I be pushing their buttons, I hold the control like the gamers. So baada ya kusema hivyo, huyu hapa tu akaja akasema kwamba dada Timu Kijuso anasema eti una mdomo mbaya na wakilisha tu mimi jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba na bado hajaingia leba zaidi ya mara mbili. Anasema mwenzie kaingia mara 5, bado yuko mjini. Huyu akaja akasema una shepu nzuri ila mdomo mi hapana isee. Huyu akaja akasema kwamba mali ya Simba we mkali, kwa sababu kwamba sio mdomo peke yake bro, hana sura. Yote kwa ujumla ni zero kabisa. Yaani mimi kama mimi tu hapa. Okay. Huyu akaja akasema kwani wewe sura yako ni nzuri? Kwa sababu kwamba akifuta hiyo makeup anasema anatisha. Kwani Fanta Orange anafanya kazi gani jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba mama ulikuwa na followers 100,000, 100,000 tu yesterday. Sasa hivi unakaribia watu 400,000. Anasema Watanzania Insta ndo yao. So huyu hapa yeye kipindi anaweka comment yake alikuwa hajafika 400,000, alikuwa anakaribia 400,000, lakini sasa hivi ana 458,000. Yakaja mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba wewe ndo I think ndo mwanamke ambaye Diamond Platnumz alikuwa akisubiria katika maisha yake yote. Welcome to East Africa bo. Anasema kwamba kiukweli wewe utamsaidia sana Diamond Platnumz kuleta maendeleo. Achana na huyo Zari Boss Lady. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba ila sura hapana isiye Fantana. Akaja akasema sisi hatutaki sura nowadays, tunataka uauawa. Akaja akasema bora wewe umejisemea. Akaja akasema kwamba kiboko yake nani huyu? Akaja akasema kiboko yake Mama T. Akaja akasema wabongo mlivojaa sasa hapa du. Huyu akaja akasema kwamba nawaona tu, nawaona tu. Kwa sababu kwamba wacha tu enjoy, kwa sababu kwamba kwa sababu ya umbea, kwa sababu kwamba hatuna dogo, tupo kwa niaba ya wifi yetu Mama T. Naona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema shemeji wa East Africa, anasema ndo alinyonya lips ya Simba huyu, au sio? Huyu akaja akasema kwamba mbona sasa hivi atapata followers kibao, hatuna mbambamba sie. Huyu akaja akasema kwamba Shem karibu Tanzania bwana. Huyu akaja akasema kwamba for God's sake, anasema kwamba this is not South African, speak English. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba Tanzania tujuane hapa jamani. Huyu akaja akasema kwamba Diamond Platnumz yuko obsessed sana na Zari Boss Lady, not otherwise. Mwingine pia akaja akasema kwamba the way Tanzanians love gospel, anasema kwamba you will get more followers than before. Anasema thanks to Diamond Platnumz, maana hata tulikuwa hatukujui kwanza. So yeah, huyu hapa anamwambia kwamba Tanzania jinsi ambavyo ilivyo, Huyu mwanamke atapata followers wengi sana kuliko hapo kabla. Yakaja akasema Fantana, you are so amazing and you are so beautiful. Anasema kwamba kiukweli wewe ni mzuri sana. Naweza nikaona hayo, naweza nikaona hicho kwa macho yangu mwenyewe. Anasema kwamba mwingine pia akaja akasema kwamba umetusuzia vyombo vilivyogoma kutakatishwa hata na Mange Kimambi. Kiukweli wewe ni kiboko. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba give grandma work, kwamba give grandma from Uganda a work to do. Yakaja akasema brother Diamond Platnumz hajawahi kuniangusha. Yakaja akasema nimejikuta nimekupenda bure, kuna vitu umejua kunitendea haki, umejua kuvitendea haki. Anasema Watanzania tujuane kwa likes hapa. Kwa sababu kwamba wifi yetu popote ulipo tuko na wewe. Tutakuja humu, ukiamua kuweka kufuri tutakuwa tushaingia wengi. Yakaja akasema kwamba du, wewe jamaa umemnyosha kweli kweli Zari. Mwingine akaja akasema Fantana baby. Yakaja akasema tuachie Diamond wetu au unaweza beef na Wazanzibari wewe. Yakaja akasema kwamba dem la Diamond Platnumz hili, kwa sababu kwamba Tanzania we love you so much baby, kwa sababu kwamba wifi yetu havai fake, havai vitu fake. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje, anasema damn, anasema kwamba huyu mwanamke ni so hot. Yakaja akasema kiboko yake Zari Mama T. Yakaja akasema Tanzania tushajaa humo do mama. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema Zari mashabiki zake wako hapa wanasoma tu comment mbalimbali. Huyu akaja akasema Fantana mkomeshe, komesha, komesha, mkomeshe Mama T.